Na kwenye matokeo ambayo yalitangazwa jana ya mtihani wa KCPE, watahiniwa wa magharibi ya Kenya wanaripotiwa kuandikisha matokeo ya kuridhisha. Ili kupata maelezo zaidi, tunaungana kwa njia ya simu na mkurugenzi wa elimu magharibi ya Kenya, Nerea Olik, ambaye anasimamia kaunti za Kakamega, Busia na Bungoma. Tuweze kuzungumza naye ili atueleze zaidi kuhusiana na hali ilivyokuwa upande wa kujitayarisha kwa ajili ya mtihani. Bi Olik, iwapo unanipata, habari yako?
Salama sana.
Naam, je, tueleze matokeo ambayo umeyapata katika eneo ambalo unasimamia yamekuridhisha, na iwapo yamekuridhisha, umepata wanafunzi wangapi ambao wamepata zaidi ya alama 400?
Ya kwanza nataka kupongeza KTN na team kwa kutufikia, na tena nataka kupongeza sana sana walimu na stakeholders wa Western Region for the good work ambayo wamefanya. Hii kazi haikufanyika tu kwa walimu, lakini kila mtu was involved. So alama ambayo tumepata zile za alama za 400 na zaidi, it is 1232 so far. Lakini bado tunazidi kudownload. Kuna shida ya internet kidogo, kwa hivyo tunatarajia itaenda zaidi kuliko hayo.
Na wewe ukiwa ni msimamizi wa masuala ya elimu katika eneo hilo, ni changamoto zipi ambazo walimu hukuambia wanakabiliana nazo sana ambazo zinaathiri matokeo? Iwapo zingekuwa zimetatuliwa, pengine matokeo yangekuwa zaidi ya yale ambayo yamepatikana.
Sasa kwa sasa tunaweza kusema zile challenges ambayo walimu wetu wanakaa naye ni zile tu kawaida ambaye wale wengine pia nchini Kenya wanakaa naye. We don't have any other unique problem, lakini kile tunajua walimu wetu wametia bidii, watoto wetu wametia bidii na wako na mwelekeo mzuri, wamejua kile wanachotaka maishani.
Na mkisema changamoto za kawaida unamaanisha nini?
Kile inamaanisha kwanza tumejua ni mambo ya kawaida. Serikali iwezi kupatiana ile walimu ya kutosha kwa kila shule, lakini wale wako wamejitahidi sana kuhakikisha wamefanya bidii zao na wamepatiana the best they can.
Naam. Ripoti ama utafiti ambao ulifanywa uliashiria kwamba kaunti ya Bungoma ni miongoni mwa kaunti ambazo zinaongoza kwa mimba za mapema hasa kwa watoto wa shule za msingi. Je, ni nini ambacho mnafanya kama wasimamizi wa elimu katika eneo hilo kuweza kuzuia mimba za aina hii?
Kitu cha kwanza ambayo tumefanya, tumeongea na watoto, tumeongea na wazazi, na tumeongea na walimu pia. Kila mtu ni juhudi zetu zote kuhakikisha watoto wetu wako salama, and we have provided a school friendly environment for them to learn.
Tuzungumzie shule ya Webuye ACK ambayo imejitokeza katika vyombo vya habari ikidaiwa kwamba shule hiyo kidogo itafungwa iwapo hawatarekebisha hali ya kutengeneza majengo, ilhali imetoa mwanafunzi ambaye amepata alama ya juu zaidi katika kaunti ya Bungoma. Je, ni yapi ambayo yanafanywa kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasomea katika mazingira ambayo ni bora?
Ya kwanza ningependa kurekebisha hayo. Kwanza shule hii itafungwa, shule itaendelea vile zingine na kulinganisha na taratibu ya elimu. Hiyo shule kweli tulifanyia assessment na tumepata kidogo tu iko na a bit of few challenges ambaye kila shule iko naye, na iko moja tena ya shule ambaye serikali kama I mean Ministry of Education ishatenganisha pesa ya kuhakikisha ma infrastructure ambaye ni challenge zitakamilisha before the schools open next year.
Naam. Na pengine utueleze kuhusiana na visa vya wizi wa mitihani. Ni visa ambavyo vimeripotiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Je, ni visa vingapi ambavyo viliripotiwa kwako vya wizi wa mitihani katika eneo lako?
Ya kwanza ningepongeza walimu sana, ningepongeza kila mtu kwa sababu sisi tangu tujakuwa na maneno kama hayo katika KCPE. Kwa hivyo yetu ni hongera.
Ukisema hongera inamaanisha ni hatua zipi ambazo umechukua kuweza kukabiliana na hali hiyo, kwa sababu bila shaka kuna yale ambayo umefanya, mikakati ambayo umeweka kuzuia wizi wa mitihani. Ni nini ambacho umefanya ambacho maeneo mengine yanaweza kuiga kutoka kwako?
Kwanza kile tulichofanya as a ministry and stakeholders na TSC, tumeunganisha, tumejiunga pamoja, tumefanya pamoja, tumesensitize walimu wetu, na kwa hivyo wamekuwa wakifundisha, kila mtoto amejua kazi yake ni kusoma akienda shuleni, na tumewaambia hakuna neno lolote kama maneno ya mtihani ambaye watapata kwa njia ambaye sio halali.
Naam, shukran sana Bi Nerea Olik na hongera vile vile kwa kufanya kazi yako vyema na kuhakikisha kwamba kuna matokeo mazuri na vile vile hakuna wizi wa mitihani. Mtazamaji, amekuwa ni Bi Nerea Olik ambaye ni mkurugenzi wa elimu katika magharibi ya Kenya. Na basi mtazamaji, kufikia hapo tupate mapumziko mafupi na kisha turejea na taarifa zaidi huku kwenye studio. Sasa niko naye Nyamwea Mora, niko naye Nyamwea Bosibori Mary na Nyamwea Kemunto Esther ambao walikuwa watahiniwa wa darasa la 8 walifanya mtihani wao KCPE na kuweza kuupita vizuri sana. Ni watoto ambao wamezaliwa wakati mmoja, tuwezi sema mapacha kwa sababu ni watatu, sijui tutawaita vipi, lakini tutaweza kuzungumza nao watuambie siri ya kupata ushindi wa aina hiyo ni ipi. Tunapata mapumziko mafupi, usiende mbali, tutarejea katika muda usiokuwa mrefu.